Bwana tayari. Okay, karibuni sana sana sana. Leo nimewaita hapa kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Shake It. Shake It ni moja ya ngoma ambazo zinatoka kutoka kwenye albamu yangu ambayo inatarajia kutoka mwezi Agosti tarehe 16. Album inaitwa Uncle na Shake It ni ngoma ambayo inamshirikisha Only One Pablo tena kama ile iliyopita ya Temptation. Na kwa nini nimeamua tena kumshirikisha Pablo? Kwa sababu nilikuwa naona kemia yake ni nzuri sana, tumefanya kitu unique sana mwanzoni, kwa hiyo tukaamua kwamba kwa nini tusirudie tena kuwanyosha tena kwenye nani. Pia video imefanyika na director Ngota ambaye pia ni director ambaye tumefanya wote Temptation. Shake It ilikuwa ni moja ya experience nzuri sana za kufanya video kwa sababu ilikuwa ni style ya kitofauti sana kufanya video. Characters ni wengi, kama angalia scripts ni tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Tunatarajia kutoa magoma mengine mengi sana mpaka tarehe 16 August tutakuwa tumetoa singles nyingine angalau 4 na video zake. Pia kuna ma merchandise kibao kibao ambayo yametoka, kuna ma t-shirts, kuna makofia ambayo yanatangazwa kwenye social media zote za Uncle Guni na kampuni inayo represent ya ANE au African Network Entertainment. Thank you very much kwa hapa na I'm hoping kuwaona tena mara kwa mara kwa sababu hizi ndo kazi kwanza zinaanza na zitakuwa nyingi sana sana sana. Kwa stay tuned. Pia kwenye ma social media yote utanipata kwenye Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, zote hizo utanipata kwa Brian Simba underscore. Huko ndo pa kufollow ili ufuatilie upate mambo yote ambayo Uncle anafanya, mambo yote ambayo yanaendelea. Stay tuned. Peace out. Kampuni management mpya inaitwa African Network Entertainment au ANE. Ipo situated hapa hapa Tanzania, lakini ina represent mziki global zaidi. Yeah.
Sababu ya kutoka kwa Vanessa ni
Sababu main ni kwamba nadhani muda tu ulikuwa umefika. So unajua mipango tena. Lakini it was all in good faith, hamna bad blood yoyote, bado tunaongea, bado ni sister na amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo yeah.
Na labda alikufikisha kuna mahali ulifika, yani ukaona kweli anakutendea haki.
I mean, of course kuna mahali nimefika pazuri sana kwa sababu kabla ya kufika kwenye label ukiangalia hata quality ya mziki ilikuwa ni chini kidogo. Kwa hiyo quality ya mziki imeongezeka. Pia nimeweza kutour karibia Tanzania nzima. Nadhani mnakumbuka kwenye tours tofauti tofauti nimefanya. Nimetua Mwanza, Dodoma, Mtwara, Arusha, nimepata fursa ya kutua Nairobi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Pia mziki umepigwa karibia Afrika nzima na huko nchi za watu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri na siwezi kukua nimefika hapa bila kupitia kile nilichopitia.
Okay.
Yeah.
Nani Vanessa kuacha muziki ndio imekuwa sababu ya wewe kutoka kwenye lebo ama kuna issue nyingine hapo zilitokea katikati?
Hapana, hapana. Actually hazipo related sana hizo sababu. Unajua ni mipango tu, unaangalia vision ambayo unayo na jinsi gani mtaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa vision niliyokuwa nayo wakati tunajiunga ilikuwa imetoshana kabisa na kile tulichokuwa tunakifanya, lakini people grow in different direction, kama sister mwenyewe alivyoonyesha, ameenda direction yake mwenyewe. Kwa hiyo yeah.
The music iko chini ya Mimi Mars. Na mawasiliano yoyote labda tangu kufungulia lebo mpya?
Oh, of course, actually ananipost sana, tunazungumza, kazi nyingine zitafuata, of course sitaki kukutoa manani nani mengi, lakini bado it's all good. Ni sister bado, na hata jana tu tulikuwa tunaongea.
Hii lebo mpya ambayo upo, kipi kilikushawishi ukasema nikiwa huko naweza nikatoboa zaidi ya kule kwa Vanessa?
Kama nilivyosema mipango. Actually unajua sio kwamba nilitoka afu hapo hapo nikaingia kwenye management mpya. Hapa kati nilikaa almost mwaka mzima ambao sikuwa na management yoyote. Kwa hiyo ni mipango, tumezungumza, tumejadiliana, tumeona kwamba visions zinaendana. Na kama mlivyoona makombora sasa hivi yanatoka kistaili ya tofauti kabisa, yani yeah, ni mauaji tu sasa hivi. Sio kuna maswali mengine yote?
Brian, idea ya Uncle ilitoka?
Uncle bwana, nilikuwa nazungumza na mtu kuhusu tofauti ya uncle na mjomba. Wakasema kwamba mjomba ndio yule ambaye probably mpo wote ghetto, so unajua tena hana issue. Lakini uncle ni yule ambaye hata madogo akisikia, hata watu wakisikia wanakuwa excited kumuona, so unajua tena. Kwa hiyo ni representation ya kwamba mziki ambao unafanya ni wa kitofauti na ni kitu fresh, ni kitu kipya ambacho kinaleta excitement kubwa sana. Yeah.
Na tunaona kuna wasanii wengi sana ambao wanatumia brand zao kutengeneza t-shirts, kutengeneza kofia, mavazi kiujumla.
Ndio. Aha. Yeah.
Labda kwa nini wewe pia uliwaza kutumia njia hiyo ya kutengeneza t-shirts na kofia na kutangaza brand yako?
Moja ni njia nzuri sana ya kutangaza kama ulivyosema. Sasa hivi fashion ni Sehemu kubwa sana ya maisha yetu, hasa sisi vijana. Naona vijana wengi wa chuo wananyuka sana nguo nzuri na ni tangazo ambayo inatembea lenyewe. Lakini pia mimi ni mpenzi wa fashion. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini pia tatu ni biashara, kwa sababu kama msanii naamini sana kwenye kuwa na mikondo tofauti tofauti ya kuingiza hela, usitegemee njia moja tu. Yeah.
Unasema ulivyoachana, ulivyotoka kwenye record label ya Vanessa ulikuwa mwaka mzima.
Ndio.
Kuna ugumu, changamoto, challenges za kusukuma muziki wako peke yako ambazo uliziface zikakufanya da, mimi siwezi bila management?
Hapana, actually nilikuwa nasukuma mziki. Kwa mfano baada ya kutoka nilitoa EP inaitwa Uncle Guni ambayo ilitoka mwaka 2020. Kwa mtandao tu ilikuwa inafanya vizuri sana, niliweza kufanya media tour na bado sister alini support sana kusukuma hiyo nani hiyo EP ambayo ilitoka. Tulikuwa tunafanya almost views 1000 kila siku, na hiyo ni kwa Audiomack tu kwa miezi almost mitatu. Baada ya hapo sijahesabu bado kuna YouTube, bado kuna, unajua kuna mitandao mingi ambayo hii miziki iliwekwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama nilivyosema mwanzoni ni mipango tu, kwa sababu aliona ninachofanya na ninavyokimbiza mziki hata nikiwa mimi kama mimi, na management ikawa interested.
Okay, ulirudisha chochote kwa Vanessa? Yaani ile uwekezaji ambao aliufanya kwako kuna namna yote, ama yeye kwa sababu alikuwa hana kinyongo na akatengeneza chochote akasema fresh?
Siwezi kuongelea sana masuala ya biashara, unajua hayo ni masuala nyeti kidogo, lakini mimi nadhani wote tulikipata tunachokitafuta kutoka kwenye uhusiano wetu ambao tulitengeneza.
Okay, well, tunataka labda ujaribu kushare experience kwa kwenye management V Music ni kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanazungumza ni kama kupoteza direction kwa sababu kutoka chini ya Vanessa kwenda kujisimamia mwenyewe, of course watu wanaona kama ni you are loser.
Aha. Aha. Okay.
So hebu jaribu kushare experience kidogo tofauti ya kuwa wakati uko kwa Vanessa, sasa hivi una management nyingine, najua sio kubwa kama kwa Vanessa.
Aha. Ndio. Okay.
Utofauti ukoje na experience ikoje? Na je, kweli ume lose?
Hapana, kama nilivyosema, narudia hii mara kwa mara, lakini hii ni mipango tu. Kwa mfano kama nani nilivyokuwa chini ya Mdee Music, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa na benefit. Kama nilivyosema, muziki umefika mbali, nimeweza kutoa, lakini kama mlikuwa mnafuatilia media na hizi ngoma zilizotoka hapa kabla, pia nimefanya vizuri sana chini ya management mpya. Temptation ni wimbo ambao unatembea almost Afrika nzima, we are doing crazy views mtandaoni huko. Ngoma iliyotoka kabla hapo ambayo inaitwa Uncle, ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo inatambulisha concept ya album, pia imefanya vizuri sana sana mtandaoni kote, kwa sababu inapatikana kwenye streaming platform zote. Kwa hiyo kama nilivyosema ni mipango, lakini pia I think sio kwa mimi siangalii kama nilitoka huku nikapunguza kitu alafu nikaja huku kwa sasa hivi nipo chini. Hii ni journey, na journey yangu mimi naona kwamba inakuwa kwa sababu kila siku nakusanya mashabiki. Miziki iliyotoka miwili mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kufanya hivi, siwezi kuwa na press conference hapa ambao wanasikiliza kitu ambacho mimi ninacho cha kutoa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nipo nafasi nzuri sana sana sana.
Wanaoamini bila drama muziki wako huwezi kwenda, ushafikiria mimi nifanye drama ama nikazane hivi hivi?
I mean, of course nimefikiria, but mimi kwa cha kwanza ni msanii before anything else. Nimeona watu wanaofanya drama na zinaishiaje, na kama kweli inawakuza kimziki au kiumaarufu au kweli wanakipata wanachokihitaji. Kwa mimi nikiangalia kwa mahesabu yangu, sidhani kwamba drama zitanifikisha pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo sidhani kwamba nitazitegemea.
Ulikuwa unasoma umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Question Tanzania ulikuwa unasomea nini, lugha gani na nchi gani?
Nilikuwa nasoma chuo kinaitwa Monash, South Africa. Nilikuwa nasoma mambo ya media na mass communication. Kwa hiyo nimehitimu 2019, nikarudi mtaani, na hii ndo mara ya kwanza kabisa kwenye career ambayo ninapata kufanya mziki full time bila kuwa na chuo, bila kuwa nchini full time. Kwa hiyo mabadiliko nadhani yanaonekana tayari. Seriousness imeongezeka, hasira au ari imeongezeka, na pia execution yake imekuwa nzuri zaidi.
Fanyia kazi elimu yako,
Of course ndo tupo kwenye tasnia hiyo hiyo ya media. Kwa hiyo inaleta urahisi zaidi, inaleta uelewa zaidi wa jinsi ninavyomanuva mambo, kwa kuwa ndo vitu ambavyo nimesomea.
Tayari ushaanza kuapply kazi, yani tutegemea tutakusikia kwenye media fulani siku moja.
Of course unajua kusoma media sio lazima uwe kwenye media house. Sio kwamba sipingi kwamba naweza ngapata kazi, hatujui huko mbeleni atakuwaje, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anafanya, na ndio maana nasema hata sasa hivi nimeshaanza kuapply. Nimesha apply kwenye kazi zangu za kimziki. Mjini si unajua mjini mipango.
Kwa hiyo pia nimeapply kwenye mambo ya mtaani huko ili kupiga hela za ziada.
Sasa
Namalizia hili la mwisho labda ni tumeona Diamond amechaguliwa kwenye tuzo za BET.
Yeah. Ndio.
Upo mwenyewe mpishi wa kundi la Mdee.
Of course.
Unaweza ongea nini kuhusiana?
Man, mimi nipo proud sana. Cha kwanza inaonyesha jinsi gani mziki wetu unakuwa kwa kasi kila siku, kwa sababu katika hii miaka ya karibuni tuzo zinakuwa nyingi, nyingi sana. Watu wanakuwa nominated, lakini pia wengine wanashinda kwa wingi sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mziki unakuwa, na hii kwangu mimi naangalia kama fursa, kwa sababu kama Diamond amekuwa nominated, lazima macho ya watu wengi watakuwa wanaangalia huku kuna nini ambacho ni cha tofauti, kwa nini huyu jamaa mziki wake upo hivi. Kwa hiyo ni fursa kwetu sote.
Sasa umetuambia kwamba ulikuwa South Africa unasoma mambo ya mass communication, mass media kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Au wewe ni msanii, of course ni mchanga na vijana wengi pia bado ni wachanga.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu sana vingi vinaendelea kwenye industry ya Bongo Flava kama unavyojua, mpaka kufikia baadhi ya watu huwezi kutoa ngoma mpaka upeleke BASATA na nini, iliwekwa ni kwa sababu ya muziki wa vijana wa sasa hivi na mambo mengi sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nataka tupe wewe ni vitu gani ambavyo unahisi ni vya tofauti kule kwa wenzetu wanaofanya muziki, na wewe unaamini ukivitumia hapo muziki wako utafika mbali sana, na uambie kitu kimoja vijana ambao pia wanaingia kwenye muziki.
Mimi cha kwanza ambacho naweza kusema, mimi sipendi sana hiyo lugha ya kusema kwamba mziki wa nje na mziki wa hapa. Unajua mziki ni kitu universal sana, mziki ni lugha universal. Ndio maana hata hatujui alaji maana yake nini mpaka leo, lakini watu wote walikuwa wanakatika ule wimbo. Ushansoma. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kujaribu tu kutengeneza mziki bora ambao unaweza nikatengeneza mimi, alafu kuupeleka kudistribute vile ninavyo, yani kwa njia bora ambayo unajua kuidistribute na kusubiri makombora yajibu, kwa sababu mziki mzuri unaongea wenyewe.
Nadhani unapata wasanii gani ambao wanakupa support kubwa sana kwa muziki wako?
Man, mimi nina washikaji zangu wengi sana ambao ni wasanii. Napataga support kubwa sana kutoka kwa timu yangu ya Mdee Music, kina Mimi Mars, kina Vanessa. Napata support kubwa sana kutoka kwa hip hop, wasanii wengi wa hip hop, kina Conboi, kina Salmin. Wengi ni washikaji zangu, kina Orbit, na sio tu kusupport kwenye media kupostiana, lakini pia kimawazo, tunabadilishana mawazo, tunasaidiana kwenye harakati hizi za mziki tofauti tofauti. Yeah, it's all love kwenye industry.
Unaweza ukatuacha na kionjo cha ngoma yako?
Of course, of course. Kuna kipande fulani hivi verse ya pili kinasema mimi napendaga mambo makubwa makubwa, sometime kucheki tu sio lazima tuoneshane huba, unajua kuitingisha ama tueletane uba, au aibu nikupe gambe tuelewane lugha. A real bad girl shake it even when she's sober, hata ukimpa soda tu you know the game is over. Na hiyo inatoka kwenye Shake It, so watch it on YouTube. Ukiandika Brian Simba featuring One Pablo Shake It unaipata sehemu zote.
Malizia na watu wanaipata wapi albamu yako na
Album inategemea kutoka mwezi wa 8 tarehe 16. Until then masingo ni mengi sana. Kwa hiyo kufuatilia kinachoendelea mara kwa mara kwenye maisha ya Uncle ni follow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok, kote ukiandika Brian Simba underscore unanipata.
Tisha sana.
Bwana, shukrani sana, poleni sana kwa kusubiri. Natarajia tutapata kitu kizuri.